Habari za saizi ndugu waandishi. Habari za saizi ndugu waandishi. Kwa majina naitwa Lody Music, ni msanii wa kizazi kipya. Kwa hiyo hapa tunazungumzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 ambao kutoka kuna hiyo festival ya bodaboda na bajaji. Kwa hiyo mimi nitakuwa kama msanii ambaye nitaburudisha hiyo siku. Nawaalika watu wengi sana waje, kwa sababu viongozi na wasanii wenzangu washaongea sana. Wameongea sana vya kutosha. Kwa hiyo viongozi na wasanii tunavyoongea haimaanishi kwamba hiyo siku tutafanya kitu tofauti na tulivyoongea. Tutafanya vile vile na tutaongeza zaidi. Kama unavyojua bara langu sio dogo, inajulikana kabisa. Nikipanda jukwaani naondoka na mashabiki, naimba na mashabiki. Mimi ndo naongoza nyimbo ya taifa na hilo swala limepitishwa kabisa. Watu mnajua hilo. Lody Music hapa ndo msanii yani ambaye sasa hivi ukizungumzia hata kwa watoto wadogo wenyewe mtaani watakwambia unempenda kampenda mwingine, huyo mwingine naye ana mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine, moyo sukuma damu so mashine. Nitaimba na mashabiki zangu. Kwa wale ambao hamjawahi kuniona live, nadhani mimi watu wengi sana Temeke wananijua kwa sababu mimi ndo huku ndo kwetu. Kwa hiyo hiyo siku tutakuwa kuna chance tofauti tofauti za vijana wenzangu. Utapata ushauri tofauti tofauti kupitia mimi hapa, kwa sababu kama unavyojua sisi tumetoka kwenye hali ya maisha ya chini, I mean tumetoka zetu Temeke mpaka sasa hivi Tanzania nzima inatujua. Kwa hiyo nitawafundisha mbinu tofauti tofauti watu ambao watakuja hiyo siku. Najua watu wanapenda sana burudani. Kwa hiyo tusikose, tuje kwa pamoja. Asanteni sana.
Naitwa Babu Inspector Harun 555 triple dollar, wengi wananitambua kwa hilo jina la mshahara Haruna Rashid Kaena. Bana, sisi hapa tuko upande wa burudani kwa sababu kama mnavyotambua hii bodaboda na bajaji ni sekta ambayo imeajiri vijana wenzetu wengi. Kwa hiyo sisi tunakuja kwanza kuhamasisha, jambo la kwanza kabisa, na ukichukulia Temeke ni nyumbani, kwa pamoja tunakuja kuhamasisha na tunaungana na kutoka wilaya zote kama alivyosema mkuu hapa kiongozi, kutoka wilaya zote watu wa bajaji na bodaboda waje Gwambina Lounge TCC Club Temeke Chang'ombe kwa ajili ya kushuhudia burudani na kupata elimu juu ya bima yao ya afya, juu ya bima kubwa zile ambazo zitawalinda kuhusiana na matatizo mengi na changamoto wanazozipata. Kama Babu 555 triple dollar nitawaongoza wenzangu kwenye kitengo cha burudani siku hiyo. Oho, ho! Tumevuka mabonde na milima, wewe ndiwe asali wangu wa moyo, nimekufia fia, wanachezea sharubu za hizo ngoma zote zitapigwa siku hiyo, au sio? Hii si ya kukosa. Niliitwa Babu kabla babu wa maajabu ya tiba Samunge Loliondo. Kumbuka mkondo fati maji bali maji ufata mkondo. Radi ni hatari lakini lazima kwenye kichwa cha kondoo. Mawimbi dhoruba lakini yanapoa pindi maji yanapotekwa kwenye ndoo. Ukifungua kitabu kabla hujaperuzi kurasa kwanza pata dibaji na dondoo. Mkinda upigwi bila manyanga na msondo. Bado nabisha na watisha leo kesho mpaka mtondo. Oho, ho, msikose siku hiyo.
Naongea hapa naitwa Aniseti Mabula Pambe, jina la kazi kwenye entertainment ni MC Pambe. Niko hapa kama mwandaaji wa matamasha haya mawili ambayo yatafanyika kwa siku moja. Tamasha la kwanza ni bodaboda na Bajaji Festival, tamasha la waendesha bodaboda na bajaji Tanzania. Lakini kwa mara kwanza tunafanya uzinduzi wake katika mkoa wa Dar es Salaam. Na tamasha hili litakuwa likienda mkoa hadi mkoa na litakuwa na siku zake maalum katika kuandaa tamasha hili. Basi kwa utangulizi tu ni kwamba tufahamu kwa nini tamasha la bodaboda na bajaji Tanzania. Kwanza kabisa malengo yetu ni kurasimisha ajira ya bodaboda na bajaji katika taifa letu, kwa sababu wengi tumeshuhudia industry hii imekusanya vijana wengi sana ambao walikuwa wametapakaa mitaani wasiokuwa na kazi yote ya kufanya. Lakini katika utafiti wetu tukagundua kwamba kundi hili ambalo lilikuwa mtaani kwa asilimia kubwa limekimbilia kwenye ajira ambayo imeonekana ni rahisi zaidi ya kuendesha bodaboda na bajaji. Wengi tutashuhudia katika misimu ya miaka 10 kuna ongezeko kubwa sana la pikipiki mijini, katika miji yetu na hata vijijini. Lakini pia wengi tunaguswa na ndugu zetu moja moja Hakuna familia ambayo utakosa mwendesha bodaboda au mwendesha bajaji. Kumbe kundi hili limetusaidia sana kutengeneza ajira ambayo kimsingi inachangia maendeleo ya jamii ya taifa letu, lakini pia inachangia ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Na sisi kama Days to Remember Entertainment ambao ni waandaaji wa tamasha hili, tumelenga zaidi kusaidiana na serikali. Tuna malengo ya kitaifa ya maendeleo ya kitaifa. Malengo yale ya 20 ya mwaka 2025, taifa lile limeingia katika uchumi wa kati. Basi kuna viashiria vyake vya kulipeleka taifa katika uchumi wa kati. Moja wapo ni kuondoa umaskini. Kuondoa umaskini ni pamoja na kutengeneza ajira binafsi zilizo nyingi zaidi, lakini pia kutengeneza ajira. Hilo ni la pili la msingi sana, kwa sababu serikali tunajua serikali haiwezi kubeba mzigo wa kuajiri kila mwananchi wa taifa hili, lakini kuna sekta binafsi pia ambayo inatakiwa iwekewe mazingira mazuri. Lakini sekta binafsi ambayo ina mvuto mkubwa sana, wote ni mashahidi, bodaboda na bajaji. Hakuna sekta binafsi ambayo imekusanya watu wengi hasa vijana kama sekta hii ya bodaboda na bajaji. Kwa hiyo lengo la pili ni kutengeneza fursa ya ajira kwa vijana wetu, lakini pia walemavu. Hatulengi tu vijana peke yake, lakini walemavu. Lakini pia tumeshuhudia wanawake wengi wametengwa katika makundi ya maendeleo katika nafasi mbalimbali katika taifa letu. Lakini tumeshuhudia katika sekta ya bajaji na bodaboda pia leo tuna waendeshaji ambao ni wakina mama wanawake. Hivyo basi tunapaza sauti kuhamasisha kwamba ajira hii sio ya vijana wa kiume tu au sio ajira ya wanaume tu peke yao. Kumbe ajira hii ni mtu yeyote anaweza kachangamkia, ni kijana huyo, lakini huyo mwanamke au binti, lakini wale ndugu zetu walemavu. Ndio maana kuna pikipiki zile za miguu mitatu, bajaji, wao wanatumia zile. Kwa hiyo tuko hapa kuhamasisha ukuaji wa ajira hii, lakini lengo la msingi kabisa ni kupaza sauti ajira hii itengenezewe mfumo wake na utaratibu wake katika taifa letu, kwa sababu bado mfumo huu wa ajira katika sekta hii ya bodaboda na bajaji haujakaa vizuri ukatambuliwa rasmi. Kuna viashiria vitatu vya kujua kwamba ajira hii kweli sasa hivi ni rasmi na inatambulika. Namba moja, kwanza, mwajiriwa mwenyewe au ambaye amejiajiri analipa kodi kuchangia maendeleo ya taifa. Leo bodaboda anaanzia wapi kulipa kodi? Ana tini namba? Hana. Manake tunataka sasa tutengeneze mfumo mzuri. Huyu mwajiriwa katika ajira binafsi ya bodaboda na bajaji, kwanza apate TIN namba yake, atambuliwe kwamba ni mfanyabiashara, atambuliwe kwamba huyu ni mwekezaji, ili aweze kuchangia maendeleo ya taifa letu. Lakini tukienda namba mbili, huyu ni mwajiriwa. Wako ambao wanamiliki vyombo vyao vya moto, lakini wengi wao pia wameajiriwa. Tumeshuhudia wengi wakipata ajali, yule aliyemwajiri mwekezaji hamjali tena. Bodaboda anapata ajali, tumwombee kwamba hajapoteza maisha, lakini kapona, lakini amekuwa na majeraha ambayo ni makubwa sana. Tumeshuhudia wengi katika tafiti zetu, wengi wanakwenda kujiuguza wenyewe majumbani. Bosi anamwambia wewe nenda kaugue, ukipona utakuja, lakini kitendo cha kwenda kulala nyumbani, chombo chake anampatia bodaboda mwendeshaji mwingine. Sasa hiyo pia inakuwa inanyong'onyeza na inakuwa inaturudisha nyuma katika maendeleo ya nini, ya jamii. Basi tusimamie pia mikataba ya hawa waendesha bodaboda na bajaji na wale wawekezaji. Ni jambo la msingi sana katika kuifanya hii ajira iwe rasmi zaidi. Lakini pia mwendesha bodaboda na bajaji tumefanya tafiti kubwa sana, wengi hawana bima za afya. Lakini unapokuwa unatumia chombo cha moto tunasema hatuombei, lakini una asilimia kadhaa za kupata ajali. Ukipata ajali manake ni vizuri ukawa na kinga, na kuna kinga mbili: kinga ya chombo chenyewe, kwa maana bima ya vyombo vyetu vya usafiri, pikipiki na bajaji, vingi havina. Na hata wawekezaji wengi ananunua tu, anaweka sokoni pale, anampatia tu mwendeshaji bila kumkatia bima. Hiyo ni hatarishi kweli. Kwa hiyo kuifanya ajira iwe rasmi, pia bima ni muhimu kweli kweli. Lakini dereva mwenyewe akipata ajali, matibabu yake nani ambaye anagharamia? Mara nyingi mwajiriwa wake anakuwa anamkwepa, anakwenda kujiuguza mwenyewe. Basi tunasema ili iwe ajira rasmi, tutengeneze mfumo, madereva bodaboda na bajaji wote tuwaelekeze katika mifumo ya bima za afya, ili wakipata matatizo ya ajali kama hayo watibiwe kirahisi kama wengine watumishi wengine wa serikali na mashirika mengine.
Kwa hiyo ndugu zanguni, hayo ndio malengo ambayo yametusukuma tukaanzisha siku hii ya bodaboda na bajaji Tanzania. Lakini la msingi zaidi pia ni kundi ambalo lilisaulika. Katika makundi mengi muhimu, kundi hili halina nini siku yake ambayo inatambulisha kitaifa. Basi tamasha hili linakwenda kutambulisha siku maalum ya bodaboda na bajaji kitaifa. Ukishatambuliwa kwamba una siku yako, utaheshimika, utathaminiwa. Ukipaza sauti, haki zako zitasikilizwa. Utafanyiwa kila kitu ambacho wewe unakiona kinakufaa katika kazi yako au katika mazingira yako ya kazi. Kwa hiyo ni sikukuu ya wenzetu hawa, lakini pia ni sherehe ya wote, na tutakaribisha watu wote washiriki, wajue kabisa bodaboda na bajaji wana siku yao. Baada ya tamasha hilo la bodaboda, kuna tamasha la pili. Hilo litaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 10, Bodaboda and Bajaji Festival. Kuanzia saa 1 jioni mpaka usiku wa manane kuna tamasha la pili linaitwa Watemi wa Jukwaa. Hili ni tamasha la burudani ya muziki zaidi, na lenyewe pia malengo yetu ni kuinua vipaji vya muziki, na mkifuatilia vizuri wasanii wote ambao watapanda katika jukwaa hilo la Watemi wengi ni chipukizi, wengi ni chipukizi. Kwa hiyo pia tunalenga kunyanyua vipaji kupitia matamasha haya ya bodaboda. Kimsingi atakuwa anafanyika sambamba Bodaboda Festival, na usiku tunakwenda na Watemi wa Jukwaa mikoa yote tutakapokwenda. Lengo tu ni kutengeneza maendeleo ya jamii katika taifa letu.